The same day and told her the body is yours, come and take it. That means the results might have not have been out before, but you didn't bother. You've moved on to the next case. I mean, this is insane. Huh? Sasa mami, ngoja nikueleze. Wao wamekwambia wameona mate, wamefanya DNA na mwili na wamesema kwa mtoto ni wako. Okay. Lakini wewe mwenyewe saa ile niliambiwa ulienda kuona kulikuwa kwa pati ya kivazi.
Yeah.
Eh? Eh? Eh?
Waka kapisi ka hiyo
What?
Nguo
sweta alikuwa amevaa iko huko mochari ilikuwa.
Hiyo sweta alikuwa kwa amevaa iko huko mochari kipande. So wewe ulikuwa kwa unajua hata baada ya kabla ya DNA ulikuwa kwa unajua. Lakini
Nimejua, lakini baba ya mtoto alisema mtoto sio yeye.
oh, mwili. Oh, si kusema yeye sio baba.
Mwili ndiye alisema si wake.
Hiyo mwili alisema si yake.
Yeah.
Sasa alisema mwili si yake, lakini mama ndio ilifanya
Ndio imefanya tuende DNA na nikafanyiwa peke yangu, yeye hakufanyiwa.
yeye akufanyiwa.
Niliwauliza why, na mimi sijakataa mtoto sio wangu, yeye ndiye ana complain mtoto sio yeye amechomeka, kwa nini tusifanyiwe wote? Wakasema ati ni mimi peke yangu nifanyiwe.
Hapana, DNA sana sana ukifanya tu ndio unapata 100% results. So look, this case is totally mishandled. I cannot mince my words here. Totally mishandled. And it's not because you lack resources. It's not because you lack training. It's because you lack empathy and you lack efficiency. Okay? You lack total efficiency and empathy for this mother. So today, mami, leo mi nimesema nifike hapa. Kitu ya kwanza nikwambie, wajua tulikuwa na rais jana, tukazungumza habari ya murder cases. Hata nilikuwa nimetoka Nandi. Na huko Nandi kuna mama moja ambaye tunafanya kazi na yeye upande wa defilement. Aliniambia kuna msichana wa 13, neighbor wa 30 alikuwa kwa amemdefile. So ile kitu nataka kukwambia, hii kitu hata rais anajua. We have a crisis with defilement, rape, femicide, sexual gender-based violence. Ha? Na tunafanya kitu habari yake. Ha? Ndio tulizungumza jana. Ha? Ndio sasa mimi nimesema nifike hapa. Ha? Wajua hata nilimwambia jana rais, mimi ninaenda kesho kuona mama ambaye alipoteza mtoto wake huko Mukuru. Na ninaenda kumwona. Ha? Na amenipatia 100,000 nikuletee. Alright? 100,000. Na hiyo 100,000 ambayo amenipatia nikuletee, ni tuzike mtoto. Nimemwambia hata hatutapeleka mtoto mbali kwa sababu Kisii, tutamzika hapa. Ile kitu ninataka ni kukuhakikishe mimi kama mwakilishi wa mama, hii case nitafuatilia. Na kuna cases nyingi sana nitafuatilia. But I want the DCI to know I cannot do your job. I cannot be coming to whip you every day. That is not my job. Your job is to create efficient systems that deal with sexual gender-based violence and an investigation that is effective, efficient, and an investigation that is empathetic. You know, expeditious and empathetic. This mother didn't need to wait that long. Mami, sasa kitu ya kwanza, nataka DCI aone ili ajue. Ulisema huyu mtoto ni wangu. Baba akasema mtoto si wangu. Wewe ukasema hii fulana nimeona ambayo imebaki ni ya mtoto wangu. Hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, saa ile uliona viatu ya mtoto. Mtoto alitoka hapa akienda kutembelea baba yake.
Akienda kwa baba
Na hiyo ni kitu anafanya kila saa.
anaendanga kila siku.
Kutoka hapa mpaka kwa baba ni dakika ngapi? Meters. 50 meters. Neighborhood. Sasa wewe ulienda kwa hiyo nyumba.
Tulienda na jirani, jirani ndiye alienda akamgongea, akaona slippers ndani ya nyumba, akaniambia nimeona slippers za Mwende.
Aha.
Nikamwambia basi kama umeona slippers mtoto ako kwake.
Mwende alifika huko. Mwende alifika huko. Na kutoka hapo hakurudi nyumbani.
Hakurudi.
Hakurudi. So let me tell you, here you have glaring evidence. First suspect is the father.
Yes.
First suspect is the father.
Yes.
I'm calling him out.
Yes.
You know, this is terrible. I mean, what the heck? The evidence is there. It's glaring. The guy is still walking. And the same thing is happening in the Mukuru arson case. The suspect is out on bail. The case is scattered. You're totally inefficient. Totally, totally inefficient. Your team has messed this case. Can you arrest that man? Can you arrest that man? He needs to answer. What was the shoes doing in his house? And you need to look at all the surveillance cameras around the area. I mean, have you done that? I'm coming. I'm coming on Monday morning to your office. I need to understand. I need to understand.
How this investigation has gone. Today we are burying our